Ni moto mkali ulioteketeza kabisa kituo cha polisi cha Longonot kwenye gatuzi dogo la Naivasha mwendo wa saa 8:30 usiku wa kuamkia Jumamosi hii. Moto huo ulioteketeza kabisa kituo cha polisi pamoja na makazi ya maafisa watatu wanaohudumu humo unadaiwa kusababishwa na itilafu za nguvu za umeme katika afisi zake, kisha kusambaa kwenye nyumba hizo zilizojengwa kwa mbao.
Stima tu ilikuwa inalipuka lipuka, alafu usiku saa 8 ndio moto ikaanza.
Ilianzia wapi?
Ofisi ikaingia kwa hiyo nyumba ya polisi wengine, sasa ndio zikaanza kuchomeka.
Kitu saa 8:30 hivi tulisikia duru, tulipotoka tukakuta ni moto ya ofisi ilikuwa inachomeka. Alafu baada ya ofisi kuchomeka tukajaribu kutuliza, tukashindwa, ikaendelea ikafika kwa nyumba za maafisa wa polisi, manyumba matatu yakachomeka, tukashindwa, hatukuweza kwa sababu hatukuwa wengi, na pia kulikuwa na upepo na ilikuwa ni shida ya stima.
Seli hii inayodaiwa kuwa na zaidi ya miongo minne ni miongoni mwa mijengo iliyoharibiwa kabisa, ijapo wakati wa tukio hakukuwemo na yoyote mle ndani. Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi katika eneo la Naivasha Titus Mathuku pia aliongeza kuwa silaha zinazotumiwa na polisi ziliweza kuharibiwa kwenye mkasa huo.
Ambao zimekuwa occupied na officers ambao ni zote ni za timber na vitu zao zote zikachomekea ndani. Could be ni electrical fault la, nini, lakini it is true kwa maana it is electrical fault kwa maana ilikuwa stima ziko on and off, on and off. So we are investigating, the inquiry file iko in process. Iko vitu zetu zilichomekea hapo ya weapons na ammunition
Aidha, bidhaa za nyumba kwa makazi ya wenzao zilizosazwa zilinusuriwa kwenye mkasa huo, huku wenyeji wakivumilia kibaridi kikali. Utawala wa kikosi kwenye kaunti hiyo ya Nakuru ukiongozwa naye Hassan Mwabumba ulifika katika eneo la tukio na kuahidi usaidizi na ujenzi wa dharura wa kituo hicho. Ikawa ni bendera mpya taifa na ile ya kikosi, kitabu kipya cha kunukulu matukio kwa sasa kabla ya mengine kufuatia. Willy Njiru, runinga ya Q, Longonot kwenye kaunti ya Nakuru.
na ikachoma three houses.